E bana, vipi mambo yako yanakwendaje? Natumaini uko poa kabisa. Nikukaribishe basi kwa mara nyingine na kwa wakati mwingine kabisa ndani ya YouTube channel yako ama channel yetu pendwa kabisa, ambapo kama kawaida ukisikia sauti hii basi jua kabisa kuna kitu fulani vya amazing ama special for you ambacho nimekuandalia kwa ajili ya kukushirikisha. Unajua si huwa tunashirikishana wala tupeani umbea, bali tunashirikishana, tunajuzana kile kitu ambacho kimetokea ili na wewe uweze upate kukijua na tuweze kukijadili hapa mkekani kwamba hili jambo linakuwa namna gani vipi. Anyway, kama ni mfuatiliaji mkubwa kwenye mitandao ya kijamii utapata kugundua kitu fulani hivi kinaendelea WCB hapa. Anazungumzia kitu fulani hivi kinapikwa na anakipika nani iko kitu? Ni Zuchu na Diamond Platnumz. Unajua bana, kuna picha fulani hivi alianza kuposti Zuchu kwenye Instagram page yake, yuko na bosi wake Diamond Platnumz, unajua eh? Sasa tu akanajiuliza, Zuchu, mbona bosi wako hapa hajavaa shati? Alafu mbona akakushikilia hivyo? Na kama unavyojua hivi zile skendo za mwanzoni mwanzoni hivi kwamba oh, mara Zuchu anatoka na Diamond, mara anasema oh ni kaka yake, kumbe hii wanakulana na vitu vingine kama hivyo. Sasa oh, moja kwa moja mtu mkiona picha kama hizi za mdada huyu alafu na kaka yake, kaka amekaa na nilia hajavaa shati, alafu huku chini kama kashikilia nini sijui, unajua, alafu Zuchu yuko na kidress fulani hivi amazing. Unajua mimi Zuchu hapa ndo nakompongeza. Unajua kipindi anaanza mziki watu wakawa wanasema mdada gani wanaimba taarabu, mara kutoka kwenye taarabu watu wakaanza kumdiss kwamba hajui kuvaa, mara sijui nini, lakini sasa hivi tunaona kabisa kwamba Zuchu anatupia mpaka unampenda yani. Kapiga kidress chake cha rangi ile kama ya njano njano, then chini kapiga raba safi kabisa na miwani yake inayofanana na bosi wake na vitu vingine kama hivyo. Sasa toka najiuliza kwamba hizi picha vipi? Hatujakaa sawa. Diamond kwenye peji yake naye akairushia ile ile picha. Watu wakawa wanajiuliza jamani, namna gani vipi? Kwenye Insta story zao pia picha zikaanza kuzagaa. Unajua sasa kila mtu akawa anajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea, mbona hakuna caption? Kwa sababu Zuchu aliposti alafu hajaandika caption. Diamond Platnumz naye akaposti alafu tu akaandika vile official Zuchu, hakuandika chochote kile. Sasa unajua mtu unapoposti picha bila kuandika caption, japokuwa mara nyingi caption ndio huwa zinatuelezea namna, yani ni maneno yanatuelezea kwamba ile picha inahusu kitu gani, japokuwa wengine wanasemaga oh caption haihusiani na picha, lakini moja kwa moja caption unapoisoma unaelewa kabisa kwamba ile picha imemaanisha kitu gani, lakini sicho ambacho kile walichokuwa wamekifanya hawa watu, ndo wakazidi kutupa maswali. Sasa habari njema ni kwamba bana, imefahamika kwamba zile picha zilikuwa na issue fulani vyama na ishara fulani kwamba kuna kitu fulani ambacho hivi karibuni kitashushwa ama kitadondoshwa ama kitatudondokea. Guess ni kitu gani? Unajua hawa mastaa bana, mimi sipati picha kwamba iko kitu ambacho wanakipika ni kitu yani kitakuwa ni kina ladha gani, kwa sababu unapomzungumzia Simba hajawahi kuharibu, na Zuchu naye ameanza mziki mwezi wa 4 tu hapo, lakini sasa hivi tunaona mambo yake makubwa ambayo anayafanya. Sasa issue kubwa ambayo nahitaji kukwambia bana ni hii hapa. Ngoja kwanza nikukumbushe tu, kama hujasubscribe channel hii fanya hivyo sasa. Cha kufanya ni kwenda chini ya hii video then bonyeza neno la subscribe, kwa mbele utakutana na alama ya kengele. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kadri uwezavyo, kwa sababu kuna mambo mazuri hapa kwa vile vile kwa kulike, kwa kushare, kucomment na vitu vingine kama hivyo. Sasa bana, imefahamika kwamba zile picha ati zilikuwa na maana nyingine tofauti na vile ambavyo tulifikiria sisi kwamba watu mbona wamepiga picha za aina hii, ile maana kwa location kwa wimbo gani, kwa sababu hawajawahi kufanya watu ngoma ya pamoja, unajua eh? Lakini habari njema ni kwamba bwana, kuna kitu ambacho kinapikwa au hivi karibuni kuna hit song ambalo litatoka la Zuchu featuring Diamond Platnumz. Just imagine kwamba yani Diamond Platnumz anafanya collab au anafanya ngoma pamoja na Zuchu. Hebu pata picha ama vuta picha yako kwamba huu wimbo utakuwa wa aina gani. Bado tu hatujapata hata ile dondo dondo kwamba kiladha fulani hivi kwamba itakuwa ni hivi, yani hata hatujapata ile intro, lakini mtu anapata kujiuliza kwamba da, hivi itakuwaje? Itakuwaje? Kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanakisubiri. Of course hata mimi nilikuwa nasubiri kwa hamu sana hiyo kitu ambacho itafanywa na Diamond pamoja na Zuchu. Kama tunakumbuka kwamba yule aliyesajiliwa nanilia na Konde Gang ama na Harmonize kwenye lebo yake yule na nanilia Ibra tayari ameshafanya wimbo pamoja na bosi wake Harmonize. Kuna yule Alikiba naye alimsaini yule Tommy Flavour, tayari ameshafanya naye ngoma. Kwa hiyo hapa alibaki tu huyu Diamond na Zuchu, na ndio kitu ambacho kimetu yani Tumekipata au tumeipata hiyo picha kwamba hizi picha ambazo zilikuwa zinapostiwa postiwa, hawa watu walipiga picha walivyokuwa studio kule kwa Liza. Unajua Liza ni mtu fulani hivi ambaye anampikiaga pikiaga, anamchanganyia mavitu fulani hivi amazing. Anazungumzia mavitu yanayopikwa sio jikoni kule nanilia ile vyakula, hapana, vya mziki vile vinavyopikwa pikwa na vitu vingine kama hivyo. Liza na mara nyingi sana huwa anamkorofishiaga vitu Diamond pamoja na WCB nzima kwa ujumla. Kwa hiyo yani Liza mwenyewe kupitia Instagram page yake aliposti picha akiwa na hawa watu studio kwake pale akiwa na Diamond, lakini picha nyingine tulimuona Diamond na Zuchu, alafu katika mavazi hayo hayo ndio hapo tukapata picha kwamba aha, kumbe zile picha zilikuwa na maana hii. Sasa swali ambalo tunajiuliza kwamba je, hiyo ngoma itakuwa ni kali kiasi gani? Na kama unavyojua Zuchu mwenyewe hajawahi kuharibu, ni mtu ambaye ile anaingia tu kwenye game tayari akatuletea na wimbo wa wana hatujakaa sawa, raha, mara nisamee, mara kwaru, mara ashua, na vitu vingine kama hivyo. Unaona kabisa kwamba ngoma zake, na juzi tu amekuja kutuletea wimbo ananilia kuhusu serikali ya Magufuli na vitu vingine kama hivyo. Unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye anafanya vizuri. Ukija kwa upande wa Diamond naye ni vile vile kwamba hajawahi kuharibu. Na habari njema ni kwamba Zuchu bana amepata tuzo ya heshima kutoka YouTube. Yaani juzi kati tu kaanza muziki na kaianzisha rasmi YouTube channel yake, lakini sasa hivi tayari ana subscriber 100,000. Na kama unavyojua nanilia desturi ama tamaduni ya YouTube, ukifikisha hao subscriber 100,000 huwa wanakupa tuzo yao hivi ya heshima. Hata ukiingia kwenye Insta story yake Zuchu utaona pale mwenyewe anaifurahia ile tuzo kwamba yani da amefurahi sana kufikisha hiyo kitu, kwa sababu si kitu cha mchezo mchezo. Kuna watu YouTube channel zao na ni wasanii wakubwa tu wanadunduliza hizo subscriber atakupata tu 50,000, yani vile mtu unadunduliza kiasi kwamba da hivi nitaipataje? Hata kupata ngapi tu mtu unahangaika kweli. Lakini Zuchu tunaona kabisa ni mtu ambaye tayari mambo makubwa ameshayapata. Unaona kwa anazidi kufanya vizuri pia. Ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa na kiwishi kwamba Diamond Platnumz siku moja aje kufanya wimbo na Zuchu, tuweze kuona hiyo ladha yake, huyu mwimba tarabu, huyu yuko mwimba nini, tuone itakuwaje, unajua. Lakini Diamond mwenyewe alishawahi kusema kwamba hiko kitu ambacho anacho Zuchu cha kuimba kwake taarabu ndio kitu ambacho kitampa utofauti na wengine na kufuatiliwa zaidi, kwa sababu wengine wote wanaimba kawaida, lakini yeye maadhi ya taarabu ama miondoko ni ya pwani, lakini sio ujumbe wa kuhusiana na zile nini nini sijui machambo chambo kama mashamshamu ya nini ya taarabu. Yeye ni bongo flavor, ila tu kuna upekee fulani hivyo sauti yake ndio ipo hivyo ya mwambao na vitu vingine kama hivyo. Na kwenye mziki ama kitu chochote kile, hakuna kitu kizuri kama ubunifu ama kuwa na kitu cha upekee yako kinachoweza kukutofautisha na mtu mwingine yoyote. Yaani ukiwa na vitu hivyo upekee kinaitwa unique, basi utakuwa ni bonge moja la mtu. Watu wengi sana wanafaulu kwa kuwa na upekee. Yaani kwamba hata siku moja usitamani kuwa kama mtu fulani, kwa sababu hapo sasa utakuwa umenanilia, yani umemuiga kila kitu. Ila jaribu kuwa na utofauti. Hata kama kuna vitu ambavyo unavipenda kutoka kwake, basi usivibe vyote, tafuta utofauti wako, ndio kitu ambacho kitakutofautisha na wengine zaidi. Ndio kitu ambacho anacho Zuchu. Kipindi anaanza mziki, watu wengi sana walimbeza kwamba mwimba taarabu sijui nini. Waona zani Diamond Platnumz ana akili kwamba amekaa muda wote huo na Zuchu karibia miaka yote hiyo kumsoma mpaka kumsaini kwenye lebo yake, amchukue tu mtu ambaye hawezi, amchukue mtu ambaye hatomletea nanilia matokeo mazuri, matokeo chanya na vitu vingine kama hivyo. Kwa kuna vitu ambavyo alivifikiria mpaka kufikia stage ya kumsajili, akaona kabisa kwamba hapa anastahili, na ndio tunaona kabisa matokeo tunayoona mazuri sasa hivi kwamba kweli Diamond hakukurupuka na wala Zuchu haku nani, tuseme alistahili kupata hiyo nafasi hapo na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu mambo tunazidi kuyaona. Kikubwa tu tusubiri kwamba hiki kitu ambacho kitatoka, tujue kinatolewa lini. Labda hivi ninavyoongea yani inawezekana hapa ninaongea hivi kwa Instagram tayari kushachafuka kwamba tayari kishatolewa ama ni vipi, mimi sielewi. Kwa hiyo hatujui siku wala saa hiki kitu kitakaposhushwa, na hatujui kitakuwa na ladha gani, kitakuwa na miondoko gani, mimi sielewi. Lakini kama unavyojua ni watu ambao hawajawahi kuharibu, na kila mtu yuko na shauku ya kukipokea iko kitu kwamba yani ni kitu gani, unajua kwamba kukisikia maybe kama itatoka ni audio, then baadaye itakuja kuwa video na vitu vingine kama hivyo. Tumeona hata kwenye performance ya Quarantine, hata ananilia Zuchu alikuwa wako kule na Diamond na wengine wa WCB. Tumeona kabisa kwamba Zuchu ananilia.
Anastahili kufanya kitu na Diamond, kwa sababu kwenye ile ngoma sawa walikuwa wengi, lakini Zuchu ameua, yani aliua katika dancing, katika kuimba, katika kufanya vipi na vipi. Kwa hiyo tukaona kabisa kwamba huyu akifanya kitu na Diamond kweli kabisa, wakiwa wao wawili, basi wanaweza kufanya maajabu, na ndio kitu ambacho tunakisubiri kwamba huenda kitakuwa kitu cha aina gani. Wewe mwenzangu na mie, basi uta drop comment yako na kuniambia kwamba unahisi iko kitu ambacho kitashushwa kwako kitakufurahisha ama kitakuboa. Na je, ulikuwa unasubiri kwa hamu hiki kitu kama vile nilivyokuwa nasubiri mimi ama ni vipi? Maoni yako ni ya muhimu sana kwenye comment section ama kwenye uwanja wa comment hapo. Lakini kwa habari nyingine zaidi nikukumbushe tu uendelee kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, usisahau kulike na kushare pia. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.